Nchini China tunaambiwa takribani watu 150 wamepoteza maisha kwa mmomonyoko wa ardhi. Maporomoko ya ardhi pamoja na mafuriko yamesababisha vifo vya zaidi ya watu 150 kote nchini China katika miezi miwili iliyopita, huku dhoruba za mvua zikikumba eneo hilo. Kazi ya kutafuta walioathirika imeendelea siku ya jana Jumatatu na leo Jumanne katika milima ya Tibet katika mkoa wa Sichuan na kusababisha vifo vya watu 9 na wengine 18 hawajulikani waliko, vyombo vya habari vya serikali vimesema. Maafa ya Jumamosi asubuhi yaliharibu nyumba na kuua takribani watu 7 katika kijiji cha Ridi, shirika la utangazaji la China la CCTV limesema katika ripoti yake katika mitandao. Watu wawili zaidi wamefariki dunia baada ya daraja lililokuwa karibu kati ya vichuguu viwili kuporomoka na magari 4 kuporomoka pia. China iko katika katikati ya msimu wake wa mafuriko ambao unaanza katikati ya Julai hadi katikati ya Agosti, na watunga sera wa China wameonya mara kwa mara kwamba serikali inahitaji kuongeza maandalizi ya maafa kwa sababu hali mbaya ya hewa inazidi kuwa ya kawaida. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa nchini Marekani pale kwamba Marekani imeitaka Irani itambue haina maslahi na hali ya Mashariki ya Kati. Marekani imekuwa ikizitaka nchi kupitia ushirikiano wake wa kidiplomasia kuiambia Irani kwamba inaongezeka kwa mvutano Mashariki ya Kati sio maslahi yake. Msemaji katika Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani Matthew Miles amesema. Akizungumza katika mkutano wa kila siku, Miles amesema huu ni wakati muhimu kwa eneo hilo na kwamba waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amekuwa katika mawasiliano ya kusaidia kutuliza mvutano huo, lakini pia amesema kwamba Washington inajiandaa kwa uwezekano wowote. Kiongozi wa Hamas Ismaili aliuawa katika mji mkuu wa Teherani wiki iliyopita, mashambulizi ambayo yameibua vitisho vya kulipiza kisasi kwa Israeli na kuzuia wasiwasi zaidi kwamba mzozo wa Gaza unaweza kugeuka kuwa ni vita Mashariki ya Kati. Iran imeilaumu Israeli na kusema kwamba itaiadhibu licha ya Israeli kutosema kama imehusika na mauaji hayo. Na wakati hayo akiwa yanaendelea, tunaambiwa kwamba viongozi wa Florida, Georgia pamoja na South Carolina wametangaza hali ya tahadhari. Watabiri wa hali ya hewa wametahadharisha siku ya leo kuhusu dhoruba ya kimbunga inayotishia maisha yenye viwango vya juu vya mvua pamoja na mafuriko yenye maangamizi katika eneo la kusini mashariki mwa Marekani, wakati kimbunga Debby kikiathiri pwani ya Ghuba pamoja na Florida. Kituo cha Taifa cha Kimbunga cha Marekani cha NHC kimesema kimbunga hicho kina kasi endelevu ya upepo wa kiasi cha kilomita 130 kwa saa mapema siku ya Jumatatu, wakati kimbunga hicho kilipopiga karibu na St. Christ, Florida. Kimbunga hicho kinaweza kuleta ufukweni wimbi kubwa la maji na hadi mita 3 zaidi ya mawimbi ya kawaida katika baadhi ya maeneo. Mawimbi yenye nguvu ni sababu kuu ya vifo kutokana na kimbunga, kulingana na shirika hilo la NHC. Wanasema baada ya kuleta athari Florida, kimbunga hicho kinatarajiwa kubakia katika kanda hiyo kukielekea pole pole katika upande wa kaskazini na kuleta mvua kubwa Florida, Georgia, South Carolina pamoja katika siku zijazo. Kiwango cha mvua cha sentimita 15 mpaka 30 kinatarajiwa Florida na sentimita 25 mpaka 50 huko Georgia pamoja na South Carolina. Anasema magavana wa majimbo hayo matatu tayari wametangaza hali ya tahadhari kusaidia juhudi za misaada kuharakishwa katika maeneo hayo. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba wanajeshi wa mwisho wa Marekani wameanza kuondoka nchini Niger. Jeshi la Israeli limetangaza kumaliza zoezi la kuondoa wanajeshi wake katika kambi ya mwisho nchini Niger, ikiwa ni zaidi ya mwaka mmoja baada ya viongozi wa mapinduzi kutaka wanajeshi wa Washington kuondoka katika eneo hiyo. Jeshi la Marekani limetangaza kumaliza zoezi la kuondoa wanajeshi wake katika kambi ya mwisho nchini Niger, ikiwa Ni zaidi ya mwaka mmoja baada ya viongozi wa mapinduzi katika nchi hiyo kutaka wanajeshi wa Washington kuondoka. Wanajeshi wapatao 800 wameondoka katika kambi mjini Niamey mapema mwezi Julai, huku wengine takribani 200 wakisalia katika kambi kubwa ya Agadez kaskazini mwa Niger. Taarifa iliyotolewa na Wizara ya Ulinzi ya Marekani imesema zoezi la kuviondosha vikosi vyake na mali katika kambi ya anga ya 201 huko Agadez imekamilika. Wanasema tangu mapinduzi ya mwaka wa 2023 utawala wa kijeshi wa Niger umeimarisha ushirikiano pamoja na majirani zake kati ya Mali pamoja na Burkina Faso ambazo pia zimeshuhudia mapinduzi ya kuwafukuza wanajeshi wa Marekani pamoja na Ufaransa. Mataifa hayo matatu yanaongozwa na jeshi yameunda ushirikiano katika nchi za Saheli. Bado kumesalia wanajeshi wachache wa Kimarekani huko Niger ambao kwa kiasi kikubwa wanashughulikia majukumu ya kiutawala yanayohusiana na kuondoka kwao. Kulingana na msemaji wa Pentagon Sabrina, amesema maafisa hao wanafanya kazi katika ubalozi wa Marekani. Niger imekuwa ikichukulia kama ni mojawapo ya nchi za mwisho katika ukanda huo ambao mataifa ya magharibi yamekuwa yakitumai kushirikiana nayo kupambana na uasi wa wapiganaji katika itikadi kali. Marekani pamoja na Ufaransa zilikuwa na maafisa zaidi ya 2500 wa kijeshi katika ukanda huo hadi kufikia sasa. Kwa kushirikiana na nchi nyingine za Umoja wa Ulaya ziliwekeza mamia ya mamilioni ya dola katika usaidizi wa kijeshi pamoja na mafunzo. Mnamo mwezi Aprili, wakufunzi wa kijeshi wa Urusi waliwasili huko Niger ili kuimarisha mfumo wa anga wa nchi hiyo. Na pale Kongo tunaambiwa kwamba kuzuka tena kwa M23 ni kwa ajili ya Rwanda kulinda maslahi yake, ripoti imeeleza. Nia ya Rwanda kulinda maslahi yake dhidi ya Uganda ndiyo chanzo kikuu cha waasi wa M23 kuzuka tena hivi karibuni mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Makundi mawili ya tafiti yanayohusiana na chuo kikuu cha New York yamesema katika ripoti yake. Kundi la M23 linaloungwa mkono na Rwanda ambalo lilikuwa kimya kwa takribani mwongo mmoja limeanzisha mashambulizi katika jimbo la Kivu Kaskazini mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mwishoni mwa mwaka wa 2021, na toka kipindi hicho anasema kumetokea matukio katika maeneo mbalimbali. Uasi huo umeonekana zaidi kama ni njia ya Rwanda kuonyesha ushawishi wake dhidi ya jirani yake wa kaskazini Uganda. Taasisi ya Ebuteli yenye makao yake DRC na kikundi cha utafiti cha Kongo chenye makao yake New York City wamesema. Kigali ambayo imekubali kusitisha mapigano na Kinshasa inaamini kuwa kuwapo mashariki mwa Kongo kwa kikosi cha kidemokrasia cha ukombozi wa Rwanda cha FDLR ni tishio linaloendelea kwa mipaka ya Rwanda. Kigali ambayo imekubali kusitisha mapigano na Kinshasa inaamini kuwa kuwapo mashariki mwa Kongo kwa kikosi cha kidemokrasia cha ukombozi wa Rwanda cha FDLR ni tishio linaloendelea kwa mipaka ya Rwanda.